Kwanza. Mr. Speaker, nimesikiza maoni ya watu, lakini wacha niende kwa mada kuhusu maandamano. Mimi kuanzia mwaka wa 2007 sijawahi penda maandamano. Kwa sababu gani? Wazee wetu waliotupatia independence walitumia maandamano ili kuleta uhuru Kenya hii. Sasa hivi vijana wetu wamesoma, bado wanatumia mbinu za kitambo za kusuluhisha shida katika taifa letu la Kenya. Wakati Gen Z ilipoanza maandamano last year tarehe 18 mwezi wa 6, I supported them. Nikifikiria kwamba wako na agenda, nikafikiria kwamba wako na viongozi, nikafikiria kwamba wako na plan. Lakini later on I discovered that they were planless, they were leaderless, and they had nothing to tell Kenyans. And even now, Gen Z is just a group of criminals. And if we are not careful, this country is going to breed criminals in the near coming future.
Mwendo.
Lazima tukashifu mambo yenye watu wanajikusanya generation fulani ati inataka ipressurize serikali kufanya venye wanataka. Vijana wetu wamesoma, hatukatai. Comrades wanasema kwamba wamesoma, na mtu asiwadanganye ati sisi hatujasoma. Hata sisi tumesoma, lakini tunaona jinsi vile mnataka kupeleka taifa letu la Kenya. You want to take this country into a very dangerous direction. Hata kama William Ruto atatolewa, your demands cannot be achieved even if Rigathi Gachagua or Matiang'i or Kalonzo will take over. Then meaning that the agenda of Gen Z itaendelea na ikienda hivyo, we are going to breed a criminal gang in Kenya, a gang that we will never actually defeat in the near coming future.
Yes.
Therefore, mimi naambia hata kanisa, wakati vijana wameandamana, tumekuwa na 14 rape cases, tumekuwa na 1.
Order, order, order. Kidogo, there is a question.
Mr. Speaker,
Gen Z.
in your presence, member is calling Gen Z a criminal gang, which is wrong. I'm telling you here. Second thing, in the Constitution, demonstration is a means of expressing interest and disagreement.
Those are thugs.
And in fact, by nature, if diplomacy fails, we use violence. So our violence, Mr. Speaker, as I inform my learned friend, is that demonstration is not for gangs. So as you continue, don't call Gen Zs gangs.
But order, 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 order,
Those are thugs.
Mr.
order.
Speaker,
Order, order.
Mwendo.
Order, order, order.
Amjibu mjibu.
Member, umemsikiza member akisema vizuri sana. Amesema itafika time saa hii hawa vijana wenye wanajiita Gen Z. Itafika time in the future itakuwa gang. Not si haijasema saa hii.
Wako karibu kuwa gang.
Okay,
Saini.
katiba yetu ya Kenya, Article 37 of our Constitution inasema ya kwamba you have a freedom and you have a right to demonstrate peacefully, to protest in order to present your petition to public authority. Haisemi ya kwamba you dictate, and in fact your demonstration is not peaceful. And why am I against demonstration? Demonstration now creates a medium through which criminals express and execute their evil on the streets.
Yes, Gen Z.
Mr. Speaker, ninasikitika sana naona kwamba watu wanaambia serikali ya kwamba ili tackle protesters with a lot of force. Lakini ukienda kwa ukweli, the protesters were tackling the police with a lot of force. Something that forced the police now to tackle them in the same same way. Kanisa limekataa kukataza hawa vijana kwa sababu they created an avenue through which rapists took an advantage. They created an avenue through which thieves and thugs and other criminals. In fact, Gen Z, unaweza kuwa nyinyi mlikuwa watu wazuri, you are comrades. Nyinyi ni graduates, mlikuwa salama sana kwa barabara, lakini mlikuwa mmecreate a medium through which now wale wengine wanapitia ndani yenu kufanya criminals.
Kama Gen Z.
So that's why nasema kwamba Gen Z, it is a criminal gang forming up in this country.
Yes. Yeah. Yeah.
And this criminal gang must be stopped as early as this.
Yes.
If we delay stopping this criminal gang, my friend, hata wazazi wetu, hawa vijana wataingia paka kwa makanisa, watakunya sadaka, watakunywa divai.
Yes. Yes. Na wameanza hao.
Kwa
Order, order,
Ya
hivyo
order, order, order.
Ezekiel.
Order, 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 member, order, member, member, what's your point?
Watakunywa divai hao watu.
my point is,
Order, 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 sikiza, sikiza. Umesema ya kwamba order, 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 order.
Yes, are thugs.
Umesema ya kwamba hawa Gen Z ni watu wazuri sana, ni walikuwa na ajenda mzuri sana, but kuna criminals waliingia ndani.
Are thugs.
But tena baadaye unasema Gen Z ni criminal. So what is what?
Yes, they are criminals. They are criminals.
What is what?
hata Mr. Speaker, hujasikia vizuri. Nimesema kwamba Gen Z,
Are criminals.
we are breeding a criminal gang. We are breeding a criminal gang through this Gen Z perception.
A criminal gang named Gen Z. Point of information.
So sababu umerekebisha vizuri, umerekebisha.
So, yeah, that is why tunasema ya kwamba even if we have a problem in this country.
Point of information. Information.
You want to inform them.
Ate. Yes, si wewe ndio mwalimu mdosi.
Kitu yenye naongelea.
Hiyo. Mr. Speaker, I'm just informing the members and my fellow member here that Gen Z is a criminal gang that are coming up to break maduka na wanabomoa ma supermarkets na wana threaten watu, Bwana Speaker. I want also to inform members, hao watoto wametumia watu uoga yenye watu hawezi sema ukweli kwamba those are gangs and thugs that wanabomoa bomoa vitu. These people, these are Al-Shabaab to be. These people are Mungiki to be.
Yeah.
And hii kitu mnaogopa kusema, Mr. Speaker.
Ogopa.
Hey, hii kitu ndio mnaogopa kusema. These are thugs, Mr. Speaker. Thank you.
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, order, order. Is it about the member or
Yes.
Yes, you have sold the Gen Zs as criminals that are evil.
Speaker, saa ya maswali imeisha.
order, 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 order.
I want to ask you a question. 2 weeks ago, we saw Sakaja bringing in the criminal gangs who are being escorted by the police.
Evidence.
Those are Gen Zs.
Is it the police? Is it the government?
We have evidence, bwana.
Is it not the government that is
He must seriously substantiate that, Mr.
Kuna evidence walipatikana kwa Naivas, kwa
Speaker.
Bas, kama Gen Z ni
Naivas pia watu walikuwa
Order, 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 order.
gang, Gaucho ndiye gang.
Order.
ndani ya Naivas.
Wewe kuja useme wewe.
Wacha nikuje.
Order, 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 order.
Hey, wacha nikuje.
Order, jibu yeye.
Ni swali hata nimjibu haraka.
Gaucho ndiye gang namba moja.
Order, order, order.
Wenye walipatikana Naivas pia walikuwa kwa maandamano.
Wewe mzee, wewe ni Gen Z.
Mzee, umeuliza kwamba ati kuna watu walikuwa hired wakaletwa town ku disrupt demonstration.
Hapana Gen Z.
Ukiangalia vizuri, those who are Gen Z, that's why I'm calling them criminal gangs, because they will be hired to do anything wrong in this country. In fact, wakati hawa vijana, anybody can use Gen Z.
Mr. Speaker, point of may I know. Point of may I know.
Ni watu watatu wamemaliza.
Yes.
Unaona?
Point of may I know.
Ah, no.
Kuna kitu
Wacha tu
Acha
inanipotelea.
aongee, wacha huyo aongee aendelee.
flow.
Kuna kitu inanipotelea nataka nijue.
No, no, no.
Mr. Speaker, ukiangalia vizuri saa hii ukipata
Order, order.
polisi amechapa mtu risasi, ukimwangalia ni Gen Z. Ukiangalia watu wamekuwa hired kwenda kuleta shida mahali fulani ni Gen Z hao. Alafu ukiangalia wale ambao wana demonstrate ni Gen Z. So it means that hii ni kikundi ambayo inajikusanya, itafanya mambo mabaya sana hapo mbeleni.
Kama Mungiki, yes.
These are thugs, these are terrorists, these are goons
Hey.
Criminal.
of this country. Na inatakikana, Mr.
Al-Shabaab.
Speaker, serikali yetu ichukue hatua as early as this. Nataka kanisa lisaidiane.
Yes. Lueto! Lueto!
Nataka kanisa lisaidiane lituondolee hii criminal gang hii. Hao watoto wataanza hata kulemea wazazi wao kwa manyumba.
Yes.
Nawaambia ukweli, wazazi msijaribu kusupport kitu ilianza vizuri sana, lakini mahali inaelekea venye naangalia, kwa sababu wamegundua akienda kubomoa supermarket hakuna mtu atamkataza, ataingia hapa kwa biashara yako.
Yes, wanavuta bangi kwa manyumba zao. Yes.
Watu wamechomewa mali, supermarket zinaibiwa, maduka zinaibiwa na hawa vijana wadogo wadogo hawa wanajifanya kuwa wezi.
Yes, alafu wanajiita Gen Z.
This country, there is no anarchy and there is no space for anarchy for these people to execute their evils on the streets.
These are thugs.
Mr.
Yes, yes.
Speaker, thank you.
Order, order.
Yes, ongea hata yangu.
Tulia, tulia. Order, order.
Sawa, iko sawa.